Tuliacha kukuongelesha.
Hizi ni nini? Unatuaibisha shosh.
Yeah?
Angalia zenye hizi zinakaa. Hizi ni nini?
Hizi zimekaa
Ah.
Kwanza ulizaa watoto wangapi?
sita.
Na saa hii wenye wako uhai ni wangapi?
Ni wawili.
Wewe ni mchawi shosh.
Mimi ni mchawi.
Wewe ni mchawi shosh.
Na nikawasomesha nikiwa mchawi.
Wetu shosh.
Niliwasomesha nikiwa mchawi. Kwani mchawi anafanya kazi?
Hatujakataa ulitusomesha, lakini wazazi wetu wako wapi?
Sasa juu
From the community hata jina ya shosh si mzuri vile.
Eh.
Chukua takataka zako, sisi hatukuhitaji,
Sisi hatukuhitaji.
hata msinihitaji, msinihitaji, kuna siku mtanihitaji.
hatukuhitaji, chukua takataka zako.
Kwenye kote mmeenda, ni mimi nimewafikisha. Hata kama mimi mchawi. Fikisha Mungu wangu, Mungu wewe ndio unauzia watu.
Ah, we kuenda, we kuenda, peleka hizo machozi huko.
Shosh wewe machozi yako yezi.
Nionekanie kama nini mchawi, wacha Mungu anionekanie. Kama nimetenda hii yote na nimesomesha na nimewafikisha penya popote mmefika, hakuna shida, Mungu atanipigania.
Amka, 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 shika vitu zako, enda nyumbani. Sisi hatukuhitaji tena.
Umesema masaa yao kukaribia hii masaa yenye tuko ndio walikuwa wamekwambia ndo wanaweza fika hizi around hii time eh?
Hii ndio masaa yao, unaona ndio iko karibu kufika.
Na sasa wakikuja utawapikia nini pale nyumbani wakifika home?
Nitawapikia kienyeji na vitu zenye nyingine wakulagi Ulaya.
So chakula yenye wapati huko ndio unawapikia huko. Na mtakuwa maisha itakuwa vizuri I hope, si ndio?
Itakuwa mzuri.
We hope for the best mazee, na pia unajua ukiwaona usi overreact ama nini. Wewe watreat tu vizuri alafu mambo itakuwa tu poa, unaelewa?
Hata naona ndio wale.
Ati?
Ndio wale wanakuja.
Ndio hao. Na huko kwani huko umeona mapema shosh na eh? Ndio hao.
Karibuni wajakuu wangu.
Unafanya nini hapa?
Mambo.
Unafanya nini hapa?
Poa.
Sasa.
Ni aje mzito?
Unafanya nini hapa?
Poa.
Ah, achana na mimi, sitaki stori zako. Mimi sitaki stori zako.
Baki ni maua.
Shosh.
Na hii maua ni yenu.
Unafanya nini hapa?
Unaletewa maua.
Unakuja aje?
Unafanya nini hapa? Unafanya nini hapa?
Unakuja aje huku?
Mbona unatupa maua?
Nimekuja kuwaalika.
Sisi hatutaki kukuona.
Mbona mnatupa maua ya shosh?
Nimekuja. Hiyo kazi yote nimefanya ni tangu niliwasomesha.
Wewe hujui huyu mama, hata usiulize.
Shosh wewe si mzuri wewe.
Mimi mzuri.
Ah, hapana.
Mimi mzuri.
Kwani amefanya?
Nani amekuleta huku kwanza?
Mimi nimekuja kuwaalika.
Ai.
Majamaa, ni noma. Hebu tuende tusimame huko mazee, we? Hebu tuende tusimame huko. Mbona mnatupa maua mmeletewa na shoshi yenyu?
Sisi hatutaki stori zake.
Wewe unaitwa?
Mimi naitwa Marion.
Na wewe unaitwaje bro?
Naitwa Kevo. Ah.
Hebu tuende pale. Direct, acha tukae pale mazee tuongee mazee. We? Hii ni inakuwa hostile sasa. So ndio wajukuu? Na mbona unawapea maua wanatupa?
Sijui. Hao ndio wajukuu wangu. Nimewasomesha, nimewafikisha kwenye wamefika mpaka wameenda Ulaya. Sasa umeona venye wananifanya madharau.
Umesema unaitwa Marion?
Mimi naitwa Marion.
Hebu kuja na hapa. Kuja tu na huku na request tu. Kusikuwe na drama mingi pale.
Sisi hatukuwa tunataka utukujie, mbona umetukujia?
Mimi nilijisikia tu penye mlisema mnakuja ndio nimekuja kuwaalika.
Sisi hata tuliacha kukuongelesha.
Shosh kwanza hizi ni nini? Unatuaibisha shosh. Angalia zenye hizi zinakaa. Hizi ni nini?
Hizi zimekaa kwani zimekaa aje?
Hizi ni nini?
Zimekaa aje?
Ungetulia shosh. Hii ni nini sasa hii?
Wewe unaona kama ni nini na si naona kitu ni smart hiki.
Hii ni kiondo ili kumeletea huyu Marion.
Si ndio?
Mimi sitaki zawadi za wachawi.
Ati?
We ni mchawi. In fact, you are embarrassing us.
Mimi.
We don't need you here.
Mimi. Umeniita mchawi?
Hebu tutulie before tuingilie hiyo uchawi eh? Unajua huyu? Umesema Marion, right?
Yeah, mimi naitwa Marion.
Unamjua huyu?
Kumjua namjua.
Ni nani kwako?
Ni shosho.
Bro, hebu songea karibu hapa. Unamjua huyu?
Huyu ni shosh.
Ni shosho yako, si ndio?
Ah.
Na sasa nikuulize Marion, umesema unaitwa?
Naitwa Kevo.
So Marion na Kevo. Mbona tuanze na mbona mnatupa maua ya shosh na ni kitu amewaletea straight from her heart?
Si mtu mzuri na hatuwezi accept zawadi kwa mtu mzuri.
So Devi.
Anatuaibisha saa hii hapana, tufai kuwa na shosh.
So sahi Devi nikuulize, si amesema amewaraise kutoka mkwe class, ulisema class 7 ama primary?
7. Mpaka pale wamefika, mpaka wameenda Ulaya.
Uongo.
Wewe ndio uliwasupport.
Si ndio?
Sasa Marion, umekubali ndio aliwasupport kutoka class 7 eh?
Ni ukweli, si uongo, lakini hakufanya vizuri.
Okay, nasikia wazazi wenyu walikufanga ikabidi Shosh akachukua all responsibility ya kuwa raise wewe na huyu sijui ni nani kwa huyu ni bro ama
Huyu ni bro, huyu ni brother yangu.
Aliwa raise nyi wawili pamoja.
Ni ukweli alituraise, lakini muulize wazazi wetu wako wapi?
Si aliniambia ulisema wazazi wao walifanya nini?
Wazazi wao walikufa, tuliwakuta kama wamelala kwa kitanda.
Unasikia?
Hey, Shosh, kwanza ulizaa watoto wangapi?
Unasikia?
Sita.
Na saa hii wenye wako hai ni wangapi?
Ni wawili.
Wewe ni mchawi Shosh.
Mimi ni mchawi.
Wewe ni mchawi Shosh.
Sasa mnaniambia mimi ni mzazi, nimewasomesha kufika hapo mmefika.
Ah, wewe ni mchawi Shosh. Wewe uliua wazazi wetu.
Mimi ni mchawi.
Tuligundua ni wewe
Wewe uliua wazazi wetu.
Mimi nikawaua
tuliulia wazazi.
Wewe uliua wazazi wetu Shosh.
na nikawasomesha nikiwa mchawi. Niliwasomesha nikiwa mchawi. Mwezi sema ati niliwasomesha nikiwa mchawi. Kwani mchawi anafanya kazi? Si mchawi anangoja, anakaaga chini angoje aletewe.
Wewe uliua wazazi wetu Shosh.
Niliwaua aje?
Sisi hatukuhitaji Shosh saa hii.
Mnihitaji kabisa.
Hatukuhitaji kabisa.
Na venye nimewasomesha.
Eh.
Hatujakataa ulitusomesha, lakini wazazi wetu wako wapi?
Sasa juu mmeenda Ulaya, sasa mtaki kuniona.
Wazazi wetu wako wapi? Jibu hiyo swali.
Usiniulize mambo ya wazazi. Kama nyinyi nimewasomesha na wazazi wanyu walikufa, ningewafanya nini na mimi niliwasomesha? Kwa hivyo mimi sina maana kwenyu juu niliwasomesha.
Kweli wewe ndio umejisemea kweli.
Wazazi wetu waliacha mahali ndio ulitumia kutusomesha, lakini wewe uliua wazazi wetu.
Mtaa mahali ilikuwa wapi?
Mbona okay, umesema unaitwa Voke Kevo.
Yeah.
Mbona unasema Shosh Margaret hapa aliwa wazazi wenyu? What led you to that conclusion before niende kwako Mario?
Shosh mimi simuoni poa tangu kitambo.
Yeah. Mbona? Yeah.
Simuoni poa.
Signs gani zilifanya sasa muoni poa na hiyo time yote alikuwa na wa raise bro? Unajua mi nataka, unajua inaweza kuwa maybe mmoja wenyu ni mbaya ama unajua kunaga mtu mzuri na mbaya. So tuambie nini ilifanya suspect Shosh ni mchawi, mtu aliwafunza?
Yeah, from the community hata jina ya Shosh si mzuri vile. Shosh ni mchawi.
Mimi ni mchawi.
Yeah.
Na nikawasomesha na nikawafikisha hapo nimewafikisha. Mimi ndio mchawi.
Bana, hadi mnatupa maua yake bana.
Ndio mmeandika mpaka mmetuma maua yangu mmetupa.
Shiko wape bana.
Chukua takataka zako, sisi hatukuhitaji,
Sisi hatukuhitaji.
Hata msinihitaji, msinihitaji.
hatukuhitaji, chukua takataka zako.
Kuna siku mtanihitaji.
Shosh, sisi hatukuhitaji kabisa.
Kama mnihitaji, kuna siku mtanihitaji kama nimewasomesha, nimewafikisha hapo, nimewafikisha.
Hatukuhitaji Shosh. Sasa tuko sawa.
Msiniweke roho mbaya vile nimemfanyia.
Wewe ulikula mali ya wazazi wetu wewe.
Nilikula mali ya wazazi wenyu ni akiwa wapi?
Na unasema ulitusomesha.
Niliwasomesha kwenye kote mmeenda. Ni mimi nimewafikisha. Hata kama mimi mchawi.
Sasa wewe huyu amesema ati majirani wanasema Shosh ni mchawi. Unaelewa mlikuwa country gani by the way?
Tulikuwa UK.
So you are in the UK, yeah?
Yeah.
How can you substantiate hizo accusation? Unaelewa? Juu huko UK au ndo walianza mambo na law, unaona common law. Sasa uta substantiate aje accusation bila evidence?
Mimi naweza sema hivyo venye nimewalea, nimewafikisha hapo, nimewafikisha.
There is evidence, and there's a lot of evidence.
Mungu wangu, Mungu wewe ndio unauzia watu.
Ah, we
Shosh wewe
Mungu waone.
kuenda, peleka hizo machozi huko.
machozi yako haiwezi kufufua wazazi wetu wewe.
Ah, we achana na huyo, achana na huyo aliye.
Kama ni mimi nimewasomesha, wamefika hapo na wataki kuniona, wataki kuona sura yangu.
Wewe lia tu Shosh. Sasa hatukuhitaji.
Mungu waone, Mungu atendee kama venye nilitenda, kama venye nimetenda.
Crocodile tears hizo, crocodile tears. Crocodile tears.
Mungu anionekanie kama nini mchawi. Wacha Mungu anionekanie kama nimetenda hii yote na nimesomesha na nimewafikisha penya popote mmefika, hakuna shida.
Shosh una waste time yetu.
Mungu atanipigania.
Shosh wewe una waste time yetu.
Ishia, we ishia.
Sisi hatukuhitaji kabisa.
Mungu atanipigania. Kaeni tu kama mmeona
We don't need you anymore.
Kila mtu anasema we ni mchawi.
nimefika juu nimewasomesha, hamna
Anti wametuambia, kijiji inasema jinako, we ni mchawi.
Wewe ni mchawi, wewe si mzuri.
ingine. Mungu ndio atafanya jambo kwako.
Tukuhitaji.
Haiwezi kuwa hiyo yote ni kuwekelewa, ni ukweli.
Mimi nimewasomesha penye nimewasomesha,
Na mahali ya wazazi
Ulitusomesha na mali ya wazazi.
Mungu awaone.
wetu ndio ulitumia
Ulitusomesha
Kama
kutusomesha.
na mali ya wazazi.
nimefanya kazi yote, nimejishughulisha na nyinyi mpaka hapo mmefika. Wacha Mungu ndio atatenda.
We lia tu.
Sisi hatukuhitaji Shosh.
We don't care.
Sahi we are okay. We are okay
We
Hata mliele ya
totally.
don't care. We don't care.
nini, pale mmefika, Mungu ndio atanitetea.
Na nikuulize Kevo, sasa hivi venye unasema Shosh ni mchawi, mbona before apeleke high school, before apeleke university, before asupport mwende majuu, Mbona hamkumpe hiyo information?
Yeah.
Mbona hamkumwambia, "Shosh, tumesikia wewe ni mchawi"?
Actually at the time hatukuwa mature na hatukuwa tumepata story yote, so from our aunties, from the people we have been associating with, tumepata ripoti what happened. Hiyo time tulikuwa dogo, tukuwa tunajua what happened. Yeah.
So evidence gani uliona uka conclude, mazee Shosh ni mchawi?
Shosh, mi venye nilisema tu simuoni poa. Shosh hapana. Juu huwezi kuwa watoto wote wote wamekufa ati ni kuwekelewa. Hapana.
Wanakufa under mysterious circumstances.
Yeah, vitu zinafanyika zenye hata huwezi amini. Yeah.
So ndio maana ukawashuku kabisa.
Sisi sahii hata hatuhitaji Shosh kabisa.
Na wewe uko na evidence gani, Marion?
Tumeambiwa na maaunties wote na kijiji inamsema, inamuongelea. Alafu ni yeye alipata kama wazazi wetu wamefariki. So inamaanisha anajua kenye ilifanyika.
So alikuwa ushago hiyo time walikufa?
Hiyo siku alirudi kutoka ushago. Hiyo siku alirudi ndo wazazi wetu walikufa. Imagine. Alafu nataka kusema huyu ni mtu mzuri. Mimi hata sijui nikwambie nini, lakini huyo mama venye unamuona hivyo si mtu mzuri. Si mtu mzuri.
Kabisa kabisa.
Kabisa kabisa.
I think we are wasting our time na Shosh. We should go.
Sisi hata tumechoka, we've just landed.
We should go. We should go.
Tumechoka, tunafaa kupumzika. Na yeye anakuja hapa na tumuhitaji.
Anakuja kutuaibisha.
Shosh, unasema aje?
Nasema Mungu atanilipishia kama nimesema mimi ndio mchawi na kwenye kote nimewatoa, nimewasomesha. Mungu ndiye atadili nao.
Hukutarajia itafanyika leo.
Hata sikutarajia kitu kama hii.
Shosh, amka, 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 shika vitu zako, enda nyumbani. Sisi hatukuhitaji tena.
Nitaenda.
Shika, shika vitu zako.
Kwenda nitaenda, lakini wewe mjue Mungu wako.
Amka juu na uache kutuaibisha. Uache kutuaibisha Shosh kabisa.
Mungu wako.
Shika, shika, vaa, vaa vizuri.
Naenda.
Shika, beba uende.
Sana mimi.
Yaani hapa mbele ya
Mimi
Enda,
airport.
naenda.
enda, enda tu.
Hapa ni airport.
We doesn't need you anymore.
Amka, we amka uende ushago.
Hata usimguze.
Nitaenda na mizigo zangu, nitaenda naye Mungu atadili na nyinyi.
Enda, Shosh, enda. Enda, enda nyumbani.
Ninaenda.
We doesn't need you anymore.
Kwenda ninaenda.
Uko na fare?
Hata kama sina nitaenda mguu.
Uko na fare Shosh?
Acha aende venye alijileta.
Hata kama sina nitaenda mguu.
Eh?
Acha aende venye alijileta.
Kamera huko, hey, director unaweza mulika tena airport. Hapa tuko airport na umewasupport kabisa. Shosh amewasupport kabisa kabisa.
Hiyo ni ukweli. That's very true.
Yeah, tukatai.
We cannot deny.
Lakini tumeshajua ukweli, Shosh ametumia mali ya wazazi wetu kutusomesha.
But
Si ati ametulea na pesa yake.
But Shosha si anasema alikuwa na shamba kubwa na hiyo ukulima ndo imefanya akakuwa able kuwafunza
Hapana.
Hizo ni
kabisa.
Our parents were well off before wakufe.
maneno tu. Wewe umeona hiyo shamba? Wewe hiyo shamba umeiona?
Ameniambia tu.
Ehe, umeambiwa, haujaiona.
Margaret, acha kulia.
Ndio.
So ukikuja ulitarajia mambo itakuwa poa kabisa.
Tutarajia mambo itakuwa poa, watoto nimesomesha, wamepata kazi. Nilikuwa nafikiri tutafurahiana. Sasa unaona venye wameanza kunifanya, hata sijui nitasema aje.
Sasa hii kibeti ndio ulikuwa umewaletea.
Wewe chukua vitu zako uende nyumbani.
Na hii maua.
Kuna nini? Kuna hadi shuka hapa. I think sijui ni ya nani hapa alikuwa ameletewa.
Mpe vitu zake aende nyumbani. Hata wazee wenzake hawako hapa. Acha aende.
Hatumuhitaji, huyo ni mzee saa hii.
Watu wazee kama yeye hawako hapa.
Kama nimewasomesha sasa mimi ni mzee.
Shosh, beba vitu zako uende nyumbani.
Zenye niwasomesha wameenda mpaka ng'ambo, sasa nimekuwa mzee.
Wewe ni mzee, wewe ni mchawi.
Enda nyumbani ukae na wachawi wenzako.
Enda, enda, enda nyumbani.
Nimekuwa mzee sasa. Mimi nimekuwa mzee saa hii.
You're wasting our time huku. Hatuhitaji Shosh saa hii. Enda tu nyumbani.
Hata mtafika kuitwa shosh, hata nyinyi mtakuwa tu mmekaa tu mkiwa vijana.
Si lazima, si lazima.
Kutoa Shosh, mimi nataka uende nyumbani.
Unajua ni kaa na amewalaani walaya. Anasema mtafika age yake.
Hapana.
Back to the sender na hizo laana zake.
Shosh, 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 Shosh huyu hatumuoni vizuri. Ungefufua wazazi wetu ndio tungekusamea wewe.
Hamna shida, lakini mtazeeka kama mimi.
Hebu songeeni karibu mazee.
Kuna siku mtazeeka kama mimi, mtanihitaji. Mtakuwa mkifikiria venye mlinifanya.
Hatutakuhitaji. We'll never need you, we'll never need you again. How can we need someone who've killed our parents?
Mtazeeka. Kwanza wewe utazeeka.
Utazeeka hata kunishinda.
Atateseka sana.
Utateseka hata kuliko venye mimi nitateseka.
Shush. Vaa hii kitu uende nyumbani.
Sivai na kwani ni wewe, kwani wewe airport ni wewe ulinileta?
Vai. Beba na hii. Beba na hii. Uko na fare?
Ni wewe ulinileta airport.
Beba na hii uende. Beba na hii uende nyumbani. Sasa hii hatukuhitaji.
Airport hapa ni wewe ulinionyesha.
Hatukuhitaji kabisa.
Enda tu nyumbani, hakuna wazee kama
Wachana na mimi.
Shika.
wewe hapa.
Wachana na mimi.
Shika.
Wachana na mimi.
Mi hata naogopa kukuguza. Shika.
Muache kama hataki, muache atakuroga.
Wachana na mimi.
Ati atamroga.
Aya, ataturoga. Sasa tuende zetu.
Kwa nini sikumroga zenye mlikuwa mnasoma?
Weka hapo ukipenda ukae, acha tuende zetu.
Kwa nini sikumroga zenye mlikuwa mnasoma mpaka hapa mmefika, mpaka mmekuja?
Hebu kuje, hebu karibieni. Karibieni tu kiasi tubonge.
Mimi sikuwa najua uchawi, sasa ndio nimeijua.
Karibieni.
Sasa ndio nimejua uchawi.
Wewe bro
Mimi naitwa Oscario.
unaweza kukaa na mtu aliua wazazi wako?
Mimi nimekuwa mchawi juu mmesoma.
Unaweza kaa na mtu aliua wazazi wako?
Kuna dakika ya mwisho.
Mi simuhitaji tena.
Simhitaji, lakini kuna dakika ya mwisho.
Simuhitaji tena dada. I'm just okay.
Dakika ya mwisho itafika. Utazeeka hata kuliko mimi.
Na sasa
Utazeeka.
Yeah.
hizo support zenyu zenye aliwapea yote sasa inaenda tu hivyo.
That
Kama kuna kitu anaweza taka tumfanyie lakini hatumuhitaji.
hakuna kitu tunafanyia. That was our parents' money. So there's nothing we are giving you.
Sisi hatukuhitaji.
So aliua wazazi na aliua watoto wake pia.
Yeah.
Kwani sikuwa na uchawi ningekuwaua.
Alikuwa na watoto wengi, muulize. Muulize alikuwa na watoto wangapi?
Sikuwa na uchawi ningeua nyinyi.
Muulize alikuwa na watoto wangapi?
Nilipata pesa wapi za kuwasomesha ndio?
Si ujibu hiyo swali.
Ati?
Uliogopa ukweli
Unaona?
Anauliza, unajua
ikajulikana.
Unaona hataki kujibu.
anauliza kama ni mchawi mbona hakuwaua?
Singewaua.
Huyu ni kaa aliogopa ukweli ilijulikana.
Na kama nilikuwa mchawi, kweli nilikuwa mchawi.
Hata sisi ni neema tu ya Mungu saa hii.
Na kwa nini sikuwaua? Juu mimi ni mchawi.
Shosh, sisi hatukuhitaji kabisa. Hatukuhitaji.
Ni sawa, hakuna shida.
Hatukuhitaji kabisa. We beba vitu zako uende nyumbani.
Naenda, lakini dakika ya mwisho mtaniita, mtanihitaji.
Sisi saa hii hatukuhitaji.
Kuna siku mtaniita.
Ukituangalia vizuri hatukuhitaji shosh kabisa.
Mtanihitaji.
So Marion, huu ni brother yako like blood brother ama brother aina gani?
He's my step brother. We share the same mom.
Ndo anakushikashika nywele hivyo.
Ni brother yangu. He's my brother. Yeah.
So
Bro, shida iko wapi? Huwezi shika sister yako?
zinauliza tu, sina ubaya. Sometimes tu unakuwaga curious juu mi ni journalist so.
Hiyo ni sister yangu tu. Haina ile. Hakuna kitu ingine.
Yeah.
So umesema you don't want anything to do with your grandmother.
No, no, no.
Hapana.
Nothing at all.
Hatuhitaji shosh kabisa. Shosh, hapana.
Kabisa kabisa.
Put yourself in our shoes. Tuambie kama wewe utamhitaji tena.
So unajua mi siwezi elewa mbona mnamkataa Vadili, unajua juu mkisema ni uchawi.
Ni mchawi. Utakubali aje mchawi? Unajua vizuri aliua wazazi wenu.
Lakini Marion na Kevo mngetupea hata evidence at least inge make sense. Unajua hapa tuko the land of the masses. Hapa ni JKIA. Unaona, hauwezi come tu bila.
But what we feel si yenye una feel.
Okay, naelewa.
Wazazi wetu walikufa, unaona?
Huwezi elewa, huwezi elewa.
So huwezi tuambia tukae na shosh sahi.
Hakuna kitu unaweza elewa.
Na hii yote yenye tumeambiwa, shosh alitumia mali ya wazazi wetu kutusomesha. Sahi anaringa kuwa ati amesweat sana. Wazazi wetu walikuwa well off before wakufe. That's why we are here. Si shosh sahi ametuweka mahali tuko. So hatumuhitaji.
Na sasa unaona kuna point.
Na hiyo tension yenye tuko nayo kutoka kwa kijiji nini maanti, sisi tunaogopa tu kukaa na shosh. Hatuwezi kaa na shosh.
But unajua kuna point fulani ameileta hapo. I think maybe sijui kama mtaagree ama mtadisagree. Anasema angekuwa ni mchawi na yeye ni mtu mbaya, si pia angewaua.
Anataka kutuua saizi.
Huyu anadanganya.
Tumeenda tukatafuta pesa zetu, tukahustle, tumekuja ndo anatukujia. Anataka kutuua saizi, ndo maana ametukujia.
Ndio maana anataka ku
Anataka kutuua. Mbona amekuja basi? Mbona ametukujia?
Huyu analia uongo. Huyu hata mimi siwezi kaa na yeye kwa nyumba moja.
Anataka tuue, achukue pesa zetu.
Hapana, mimi naogopa.
I think labda wamechanganyikiwa. Hebu chukua hiyo maua wape tena. Maybe wape tu shosh.
Tutaki vitu zako, kana vitu zako. Kwanza hata hiyo maua ni ya shilingi ngapi?
Shika, shika vitu zako. Vaa vitu zako uende kwa nyumba. Amka juu.
Unatuletea vitu za aibu.
Siamuki, siamuki.
Amka juu. Uko na fare ya kwenda nyumbani?
Unatuletea vitu za aibu.
We amka uende nyumbani. Hatukuhitaji kabisa.
Nyinyi Leta hapa.
Hatukuhitaji.
Nyinyi mlileta.
Hatukuhitaji kabisa.
Nyinyi mlileta.
Hatukuhitaji.
Namuuliza tangu zenye mlikuwa
Enda venye ulijileta basi.
Achana na maisha yetu wewe.
class 5 mpaka saa hii, mpaka saa hii sasa ndio mmelinga juu mko na pesa.
Achana na maisha yetu wewe. Wewe achana na maisha yetu wewe. Unasikia?
Juu mko na pesa. Pesa huisha,
Achana na maisha yetu wewe.
Unataka utuue
pesa huisha. Wacha niwaambie.
Achana na maisha yetu wewe.
Unataka utuue, uchukue pesa zetu, lakini huoni ng'oo, huoni ng'oo.
Pesa huisha, nakwambia nazo pesa zinaishaga. Mtakuta shoshi tu hapo akiwa. Pesa huisha, itafutwa na inaisha.
Wewe unaweza time yetu kwanza wewe.
Itaisha, mutatembea mguu tupu, mutatembea mguu tupu, pesa kama zimeisha.
Enda utafute watu wengine wa kuua, we mchawi. Enda utafute watu wengine wa kuua.
Namwambia hivyo. Muone.
Enda nyumbani ukae na wazee wenzako. Unaona hakuna hata mzee, hakuna hata mtu rika yako hapa.
Nitaenda, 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 lakini pesa huisha, pesa huisha, pesa huisha, zinatafutagwa na zinaishaga, wacha niwaambie.
Jipeleke venye ulikuja.
Lakini nimewasomesha.
Bora ishapitia kwetu, hata kama itaisha. Ishapitia kwetu, lakini pesa zetu huoni ng'oo.
Itaisha, msinipe, lakini zitaisha, ujue hivyo.
Ni sawa tu basi. Sasa mmesema conclusion ni hamtaki anything to do with them.
Hapana.
Hatutaki kabisa.
So bro, itakuwaje sasa? Mmemkata shosh.
Ah, he doesn't need shosh anymore. Ah. Huwezi kaa na yeye nyumba moja.
So what next?
Ile kitu anataka tu tumfanyie, lakini hatutaki maisha yake saa hii. Ah.
Yaani kwenye mnaenda na mimi nitaenda shughuli zangu.
Tumeenda.
Endeni kwenye
So ndio conclusion.
Mimi nataka kukupea fare.
mnaenda,
Uko na fare shosh?
Tumeenda. Hakuna fare unampea, ataturoga na akaturoga nayo.
endeni, endeni. Sina fare na nitaenda mguu.
Acha nikutumie. Uko na fare shosh?
Nitaenda mguu hata kama sina
Ataturoga, hakuna fare unampea, wewe tuende. Twende zetu tukapumzike.
Huyo acha na yeye hapo.
Hey, manze, I'm sorry sana Maggie kwa kitu umepitia leo.
fare.
Usilie.
Hiyo ndio nimepitia. Watoto nimewasomesha, wamefika hapo, wamefika, wameenda Ulaya, nimekuja kuwaalika, wananifanya aibu. Kuna shida, Mungu atanipigania. Mwenye ana Mungu ndio husaidia mtu, sisi ngoji maisha ya kusaidiwa na mtu. Binadamu hufika mwisho, lakini Mungu hafiki mwisho.
But hukutarajia.
Lakini sikutarajia hivyo. Lakini mtu kusaidiwa na Mungu, mtu mwisho inafikaga, lakini Mungu hafikagi mwisho. Atanisaidia, atanifikisha mbele kuliko hao wanaona kama wamefika juu wako na pesa.
Juu unajua plans pale zilikuwa maybe tuende uwapikie sijui kienyeji nini. But hizo plans zote sasa zime
Zote wacha Mungu naye ni nani, atanisimamia, atanisimamia. Maisha itaendelea venye nilikuwa naendelea, vile nimewalea, ni vile nimewafikisha hapo, nimewafikisha hata Mungu pale pale pamefika, hata hapo pengine Mungu ndiye atanisaidia.
Ulikuwa na watoto wa sita, ulisema wamebaki tu wawili peke yake.
Wamebaki wawili.
Na wawili wakuongeleshangi hata.
Waniongeleshagi. Waniongeleshagi.
Pia wanasema wanakuita mchawi.
Sijaisikia wakiniita mchawi mimi.
Ni hao wajukuu wako tu ndo wameanza hizo rumors. Hao wajukuu wako ndo wameanza hizo rumors.
Sijaisikia mimi hata mtu wa area akiniambia mimi ni mchawi. Nimesikia, nimesikitika sana nikiitwa na wenye nimelea, wenye nimesomesha, wameenda ng'ambo, wanakuja kuniita mchawi. Walikuwa nadhania hizo pesa zao ndio ninazihitaji. Mimi huwa na pesa zangu nazichukumu nazo, ndio nalipika maisha yangu nazo.
Ni sawa tu, tutajua venye kutakuwa.